Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Now, my beautiful children, I know you're tired, but this story is about to calm your mind. Sindo? Have you ever heard of someone called Prophet Musa?
Yes.
Have you ever heard of Prophet Musa?
Yes.
Who's called Musa here? There's no one? Okay. So today we are going to learn about Prophet Musa. So long, so many long time ago, kitambo, hata kabla mimi, wewe, Ustadha Inti azaliwe, kitambo sana, sawa? There lived a king called Firaun. Sawa? There lived a king called Firaun. So Firaun wanted to be a very powerful king. Hakuwa anataka mtu amsumbue. Sawa? He wanted to be a very powerful king. Fanyeni, I'm a very powerful king. Semeni, I'm a very powerful king. King. Sawa. Sasa Firaun akakuja akamwambia kitu kwa masikio. Alimwambia nini? Kuna mtoto atazaliwa na atakuja achukue na utaacha kuwa king, utaacha kuwa very powerful. Firaun akasema, no, no, I cannot accept that. I cannot accept that. No. Sasa akasema nini? He, mtoto yoyote ambaye atazaliwa na ni mvulana auawe. Sasa wamama akasema, woi woi. Sasa mimi ukizaa mvulana nini? Anauliwa. But sasa kuna mama mmoja akasema, hey, me don't want my son to be killed. Imagine wewe vile nika small baby hivi, alafu tu ukizaliwa unani unauliwa. That's wrong, si ndio? See, you want to see the world too. Sasa huyo mama akasema, akazaa na uchungu, akasema sasa niko na plan. Ako na nini? Ako na plan. Atachukua mtoto wake kwa basket nzuri. Tunaona vile alimchukua akamweka hapa kwa basket. Tunaona hivi. Akamchukua kwa basket uni, aya ndio hii. Kila mtu.
Nishaona hiyo picha mara nyingi.
Oh, sawa, mashallah. Akamweka hivyo kwa, si ndio?
Akaenda.
Ni Prophet Musa. Sawa. Akaenda akaenda akaenda. Hiyo river, imagine wewe unajua nani anajua pa kuswim? Depend. Unajua kuswim? Utanionyesha baadaye. Tutaenda swim mnionyeshe, sawa? Aya, kila mtu akae kwanza, mtaenda swim mnionyeshe vile mnajua kuswim. Sasa imagine ndio mtoto akienda river inaenda tu kama row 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 your boat, row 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 your boat gently down the stream, gently down the stream. Alafu and then what happened? Asa vile ali yo mwanamke mmoja, now the wife of the Pharaoh, semeni Pharaoh. Mke wake akaona akasema, hey, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Si ukiona mtoto kwa river utashtuka. Utaona mtoto mdogo utasema hiyo ni nini? Akaenda akamchukua huyo nani? Huyo mtoto. Sasa Prophet huyo hakuwa amejaliwa kupata mtoto, ndo akapata mtoto akamnyonyesha, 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 akakuwa mkubwa. Kumbe unaona huyo Firauni akiambiwa kuna mtu anakuja kuua mtoto wako, guess ni nani? Ni nani? Prophet Musa. Aliua watoto wote, lakini akasahau kuua nani? Huyo mmoja. So hii message sasa inatuambia nini? Na huyo Prophet Musa ndo alikuja akatake after nani? Firaun, akakuja akamshinda. So hata Mungu akisema, hii story inatufunza nini? Hata Mwenyezi Mungu hata mtu akiplan kitu mbaya, bora Mwenyezi Mungu hajaweka kalamu, hakuna kitu mbaya itakufanyikia. Sawa? You always trust in Allah. Hata Mungu ukisema leo siendi shule, hata useme tumbo inaniuma, hata useme mguu inaniuma, Always. Kama Mungu ameplan uende shule, utaenda nini? Shule. Kama Mungu akasema leo utakula keki, hata keki ianguke chini, ifanyike nini, utakula nani? Keki. Sawa? Mungu akisema yes, hakuna mtu mwingine atasema nini? No. Sawa? We teach that ourselves from the story of Prophet Musa. Sawa? So, na mimi nitawauliza maswali next time. Mmeelewa? Mmeelewa? Haya, mmejifunza nini kutoka kwa historia yangu fupi?
Tumejifunza hadithi.
Hadithi. Lakini nataka mkuwe serious, eh?
Prophet Musa akiweka kwa river.
Umejifunza that Prophet Musa was supposed to be killed, but instead he was saved and put inside a river. Si ndio? What else have you taught yourself? Umejifunza kuwa Allah, if he says yes, no one else can say no. Sawa. So, let's say fi amanillah on the camera. Fi amanillah.